Ni matumaini yangu mzima mahali popote ulipo. Ni siku nyingine tena, siku ya Ijumaa 16 Septemba mwaka wa 2022. Karibu tuangazie yale ama zile taarifa zilizogonga vichwa vya habari. Na hii leo katika gazeti la Taifa Leo tunazungumzia taarifa inayogusa Wakenya wengi katika taifa hili, na ni kwamba Wakenya waambiwa wawe tayari kuumia. Wakenya waambiwa wawe tayari kuumia. Kunani? Ni kwamba muungano wa watengezaji bidhaa KAM umewataka Wakenya wote kujiandaa kwa hali ngumu zaidi ya maisha. Kwa hivyo huu muungano wa watengezaji bidhaa humu nchini umewataka Wakenya wote kuwa tayari kwa hali ngumu zaidi ya maisha. Kwa hivyo hiyo ndiyo tumeweza kupata kama onyo ama kama matayarisho ya kwamba tuweze kuwa tayari kwa kwamba tujiandae kwa hali ngumu zaidi ya maisha, mbali na hii ambayo kwa sasa tunaishuhudia. Na ni kwamba kulingana na muungano huo, bei ya bidhaa nyingi muhimu itapanda kwa kiasi kikubwa wakati wowote kuanzia sasa. Kwa hivyo wakati wowote kuanzia sasa tunatarajia kupanda zaidi kwa bei za bidhaa muhimu katika taifa hili la Kenya. Mkuu wa sera na utafiti wa muungano huo Job Wanjohi Alhamisi aliambia waandishi wa habari kuwa kupandishwa kwa bei ya mafuta na umeme umesababisha gharama za uzalishaji wa bidhaa kuongezeka kwa kiasi kikubwa mno. Kwa hivyo kulingana na Job amesema ya kwamba kule kupandishwa kwa bei ya umeme na mafuta kutaweza kuathiri pakubwa katika gharama ya uzalishaji wa bidhaa katika taifa hili la Kenya. Kama alivyonukuliwa hapa, alisema bei ya mafuta imeongezeka na kufikia kiwango cha kuvunja rekodi. Bei ya umeme nayo imeongezeka licha ya serikali kuahidi kuipunguza kwa asilimia 15. Sarafu ya Kenya nayo inaendelea kudorora dhidi ya dola ya Marekani. Masuala haya yamesababisha gharama ya kutengeneza bidhaa kuongezeka. Mwananchi ndiye ataumia zaidi kutokana na kupanda kwa gharama ya uzalishaji, akasema Bwana Job Wanjohi ambaye yeye ndiye mkurugenzi wa taasisi hiyo ya KAM hapa nchini Kenya. Kwa hivyo ni kwamba sasa kule kupanda kwa hii bei ya umeme hapa nchini Kenya na bei ya mafuta imeweza kusababisha kupanda kwa gharama ya uzalishaji wa bidhaa, jambo ambalo Wakenya wanaambiwa waweze kuwa tayari kujiandaa kwa bei nyingine kupanda zaidi katika taifa hili. Watengezaji wa bidhaa sasa wanataka serikali kupunguza ushuru unaotozwa mafuta ili kuwakinga raia dhidi ya kulemewa na gharama ya juu ya maisha. Hilo ni ombi la wale watengezaji wa bidhaa kutaka serikali kuweza kupunguza ule ushuru wa mafuta ama ushuru wa bidhaa za kawi hapa nchini. Ni akasema serikali ipunguze ushuru unaotozwa mafuta kama njia mojawapo ya kushusha bei ya bidhaa hiyo. Hii itawakinga Wakenya dhidi ya kulemewa na bei ya juu ya bidhaa muhimu kama vile chakula, akasema. Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya kusaga unga Capwell Industries Limited, Rajan Shah, naye alionya kwa bei ya unga huenda ikapanda zaidi ndani ya siku chache zijazo kufuatia ongezeko la bei ya umeme hapa nchini Kenya na vile vile mafuta mtawalia. Kwa hivyo huyu mkurugenzi mtendaji wa kampuni za kusaga unga ambaye ni Capwell Industries Limited, Mr. Rajan Shah, ameonya kwamba huenda bei za unga zikaongezeka kwa kuwa ile bidhaa ya umeme iliweza kuongezeka maradufu. Viwanda vitatumia kiasi kikubwa cha umeme na mafuta kusaga mahindi na nafaka nyinginezo. Vile vile, gharama ya kusafirisha unga hadi madukani kote nchini imeongezeka. Hivyo basi, mwananchi ataumia zaidi, akasema Bwana Rajan.
Kwa sasa unga wa mahindi unauzwa kwa bei ya wastani ya shilingi 210. Bidhaa zingine zinazotarajiwa kupanda ni bei ya mkate ambao kwa sasa unauzwa kwa shilingi 60 kwa ule wa gramu 400, maziwa pakiti ya nusu lita ikiuzwa kwa shilingi 57 na mafuta ya kupikia lita moja yakiuzwa kwa shilingi 450 pesa taslim ya hapa nchini Kenya. Kwa hivyo licha ya kwamba kwa sasa bei ya mafuta ya uto ama mafuta ya kupikiwa inauzwa kwa shilingi 450, huenda wiki zijazo bei hii ikaweza kupanda tena baada ya kuweza kupanda kwa gharama ya umeme na vile vile gharama ya mafuta. Na vile vile pia unga wa kilo 2 wa mahindi kwa sasa unauzwa kwa shilingi 210, jambo ambalo litaweza kupelekea kupanda tena kwa bidhaa hii ni kwa sababu wale wasagaji watatumia umeme zaidi na tayari bei ya umeme iliweza kupanda na mafuta mtawalia. Kwa hivyo jambo hilo pia litaathiri bei ya unga pakubwa. Kwa hivyo Wakenya wawe tayari kununua unga wa kilo 2 kuanzia wiki zijazo na juu zaidi ya 210 kama ilivyo sasa. Mnamo Jumatano bei ya mafuta ilipanda kwa zaidi ya shilingi 20 kwa kila lita, huku ya stima nayo ikiongezeka kwa asilimia 15.7. Nyongeza hizi ni kionjo tu, kwani tayari mamlaka ya ukusanyaji ushuru KRA imetangaza itaongeza ushuru wa bidhaa zingine kuanzia Oktoba mosi kuambatana na mfumuko wa gharama ya maisha. Kwa hivyo pia KRA inatarajiwa kuongeza ushuru ifikapo Oktoba mosi. Kwa hivyo leo tuko tarehe 16, tuna siku 14 pekee kuweza kuanza kuchukuliwa ushuru mwingine, yani kwa bei tofauti ambayo itakuwa imeongezeka kutoka kwa mamlaka ya ukusanyaji ushuru hapa nchini Kenya Revenue Authority almaarufu KRA. KRA pia ilipokuwa ikitangaza ushuru mpya, nayo tume ya kusimamia kawi na petroli EPRA, mbali na kutangaza nyongeza ya mafuta, pia ilipandisha bei ya stima. Kwa hivyo hizo ziliandamana ana kwa ana, masako kwa bako. Mafuta hii ina maana baadaye kuwa utakuwa ukipata vipimo 35.5 vya stima kwa shilingi 1000 badala ya vipimo 45.7. Kwa hivyo hapo awali ilikuwa ukiweka 1000 kwa umeme unapata vipimo 39 nukta I mean, kumradhi, unapata vipimo 45.7, lakini sasa kwa shilingi 1000 unapata vipimo 39.5. Kwa hivyo mambo yamebadilika, lakini wataalamu wanasema pia kuna uwezekano wa nauli kupanda kufuatia kuongezeka kwa bei hiyo ya dizeli. Kwa hivyo pia huenda bei ya nauli ikapanda maradufu kwa kuwa tayari bei ya dizeli ama ya mafuta imeweza kupanda maradufu katika taifa hili la Kenya. Kwa hivyo kuna hatari ya kuongezeka kwa bidhaa muhimu hapa nchini Kenya, tofauti na matarajio ya Wakenya ya kwamba bidhaa hizi muhimu zingeweza kushuka bei punde tu baada ya kuapishwa kwa rais mpya William Samoei Arap Ruto. Lakini sasa tumeweza kupata onyo kutoka kwa KAM kuhusiana na kupanda maradufu kwa gharama za bei hizi za bidhaa muhimu kama vile mafuta ya kupikia, bei ya mkate, bei ya maziwa na vile vile bei ya unga kutoka 210 ambayo ni bei ya sasa hadi zaidi ya pesa hizo. Kwa hivyo hatujui, lakini tayari tumeambiwa mimi na wewe mtazamaji tuweze kujiandaa kwa kupanda zaidi kwa bei ya gharama hii ya bidhaa muhimu hapa nchini, kwa kuwa bei ya umeme na mafuta iliweza kupanda juzi ama jana siku ile ya tarehe 14 usiku ulipokuwa tunakaribia siku ya tarehe 15 hapo kuamkia jana. Kwa hivyo mambo yatabadilika tofauti na matarajio ya Wakenya ya kwamba huenda tukaweza kununua bidhaa hizi kwa bei ya juu zaidi, tofauti na matarajio yetu, tofauti na matarajio ya Wakenya wengi ya kwamba bei hizi zingeweza kushuka hata zaidi baada Ya rais mpya Daktari William Samoei Arap Ruto kuweza kushika usukani. Kwa hivyo Wakenya mujiandae kwa kupanda kwa bidhaa muhimu hapa nchini ikiwemo ile bidhaa ya unga kama nilivyosema.